Na anayeshinda kwa ridhaa ya wananchi akabidhiwe nchi yake. Zanzibar ni nchi, na Chadema tunatambua na tunaheshimu uhuru kamili wa Zanzibar. Msimamo wa Chadema leo utazungumzwa rasmi na mgombea wetu rais Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tunataka Watanzania wa Zanzibar watambue.
Kwa sababu nafahamu sio wote mngeweza kuja Nairobi au Ubelgiji kuniona, lakini Maalim Seif, naibu katibu mkuu Nasoro Mazrui, Babu Duni Haji na viongozi wengine wa taifa la Zanzibar walikuja kuniangalia Zanzibar, walikuja kuniangalia Nairobi, walikuja kunifariji Nairobi. Na kiongozi wa chama chenu Mheshimiwa Zitto Kabwe alikuja Nairobi na alikuja Ubelgiji. Kwa niwashukuru sana kwa yote hayo. Sasa kwa sababu yana muda wake tutayazungumza siku nyingine. Naomba leo tuzungumze ya Zanzibar na tuzungumze ya Muungano. Ndugu zangu Wazanzibari, uchaguzi mkuu huu ni uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi hii tangu tumepata uhuru. Uchaguzi wetu uliotuletea uhuru wa tarehe 30 Agosti 1960, nazungumzia Watanganyika, ni Maalim Seif. Ni Maalim Seif. Kujifanya vinginevyo ni kujidanganya mbele ya watu na mbele ya Mungu, na hiyo dhambi sisi hatuwezi tukaifanya. Kwa zaidi ya miaka 35, miaka 35, Maalim Seif amekuwa ndio sauti kuu ya taifa la Zanzibar. Angalau kwa miaka 35 amesimama yeye na wenzake kutetea Zanzibar. Amekuwa consistent, hajawahi kubadilisha msimamo. Alianza alikuwa kijana, leo ni mzee, lakini msimamo wake juu ya Zanzibar haujatetereka kule. Na ili tuweze kuishinda hapa, lazima tufanye maamuzi fulani fulani, maamuzi muhimu, maamuzi magumu, maamuzi magumu lazima tuyafanye hapa Zanzibar, lazima tuyafanye Tanganyika. Swali la kwanza ambalo tunahitaji kuliuliza hapa Zanzibar na tutaliuliza na tumeliuliza Tanganyika ni hili: kwa Zanzibar ni nani na chama gani wanaoweza kuishinda CCM? Nani? Sasa huyo ambaye anaweza kuishinda CCM Zanzibar, lazima sisi wa bara tumuunge mkono. Na msije mkatufikiria vinginevyo. Na sisi tunaona, na dunia inaona, na Mwenyezi Mungu anaona. Mtu pekee na chama pekee chenye uwezo wa kuishinda CCM Zanzibar, kiongozi wa Wazanzibari